Naitwa Neema Ichikilanoza, diwani wa kata ya Simbo. Nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa kata ya Simbo. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 3 2024 tulipata tukio kubwa la msisimuo. Na mwananchi alienda kuoga ziwani mnamo saa 7 usiku akawa amechukuliwa na mamba. Muda huo saa 7 hiyo usiku nilimpigia simu mkuu wa wilaya Mheshimiwa Salum Kali, naye bila ajizi alfajiri tulikuwa naye, tukaanza mchakato na kupeana kazi kwenda kutafuta mwili wa marehemu. Mpaka ilipofika saa 8 mchana tulipata mwili wa marehemu, saa 10 tukawa tumemhifadhi. Baada ya hapo wananchi walikaa na kujadili namna gani tunaweza tukampata huyu mnyama anayesumbua wananchi, kwa sababu si mara moja. Ilishatokea Burombola kamchukua mwanafunzi, lakini pia imejitokeza tena kwa muhula ambapo mimi niko madarakani. Lakini kwa uhai wa jana tuliweza kumpata mamba huyu akiwa ameshakufa baada ya kutegwa. Mamba mwenye urefu wa mita, wanasema urefu wa mita 10, na alikuwa ni mpana sana. Waliweza kumchuna na kuweza kuchukua vitu ambavyo ni hatarishi kuanzia ngozi, kichwa na ile nyongo yake, ikaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa kweli napenda kutoa shukrani zetu sisi kama wananchi wa kata ya Simbo, kwanza kabisa kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kali Salum Kali kwa ushirikiano wake, alituunga mkono, alitoa shilingi 50,000. Lakini pia kwa Mheshimiwa mbunge wetu Hassan Nelson Makanika, naye pia alituunga mkono akatupa shilingi 50,000 ambayo iliwakilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya akishirikiana na katibu wetu wa wilaya, shilingi 50,000 kwa sababu ya kuendesha msiba huo. Lakini pia tunapenda kumshukuru mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba, naye pia alitupa shilingi 300,000 za kuweza kununua mafuta na kuendesha msiba. Kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wetu wote waliotuunga mkono, lakini bila kusahau na mwekezaji Muhindi ambaye ni tunamuita Mayai Limited, na yeye pia alituletea kiasi cha shilingi 60,000. Wote kwa pamoja tunawashukuru, na wananchi wote kwa pamoja wale walioguswa kwa namna moja ama nyingine, wote tunawashukuru kwa pamoja kwa kuweza kuungana nasi.